Mimi nimekuwa mwanachama wa UDA, na wakati unaona wale mabloggers wa UDA wakiniuza, wanauza mwanachama wao. I want to be a leader for all. Mimi nazungumza nao wote kama MCAs, ili wakinichagua nikuwe mimi ni MCA wa wote na wote waweze kuni own. I want them to own me, all of them. And maybe I want to encourage my competitors. Wanasema huu mtu ni project. I want to challenge them to have an agenda. Let them have an agenda, because I have no business ya kwenda kupigana nao. My politics are beyond that, because even when I look at them, wengine ni wazazi wangu. Sasa mimi kwenda kubishana nao kusema project project, let them know that I'm an independent mind. I was once a candidate. Hakuna mtu alinisukuma, hakuna mtu amenisukuma nikuwe speaker. So I don't know where the issue is coming from. Unajua, tell them to have an agenda.
Mpenzi mtazamaji wa Manoti TV, karibu ndani ya kitengo cha Sema na Manoti, na vile nilikuwa nimeweza kuahidi, nitakuwa nikipiga msasa ama Manoti TV pia ikiweza kupiga msasa wale wawaniaji wa kiti cha uspika kaunti ya Nakuru. Na siku ya leo sina mwingine bali niko na Martin Kagai ambaye ni kijana barobaro ambaye pia amejitosa katika ulingoni wa kung'ang'ania hiki kiti cha uspika kaunti ya Nakuru. Tutakuwa tukisemezana naye tuweze kumjua kwa mengi zaidi, na pia ako na azma ipi ndani ya kaunti ya Nakuru na anataka nini kwa hii kiti ya uspika. Karibu tuweze kuandamana tuweze kumjua zaidi. Karibu sana Bwana Kagai ndani ya Manoti TV tuweze kuzungumza kwa mapana marefu kuhusiana na hii kiti chako cha uspika kaunti ya Nakuru. Wewe ni kijana, labda uanze kwa kuweza kujitambulisha kwa yule ambaye anakutazama. Kagai ni nani?
Asante sana Manoti. Thank you very much for having me today and for creating your time with your team. Asante sana. Mimi naitwa Martin Kagai, mkaaji wa Subukia Sub-County, mahali naitwa Kabazi Ward, ndani ya Solai, in a town known as Solai, in a village known as Nyakenywa. Hapo ndio nimezaliwa, nimesomea hii Nakuru County, nikaanzia primary kule Solai, nikaenda Elburgon Michinda, later went to Koilel High School in Gilgil, later went to the University of Nairobi, graduated with a degree in economics and statistics. Asante.
Wewe ni kijana barabara, unasema wewe umezaliwa pale Solai ambayo iko ndani ya bunge la Subukia. Na wewe ni kijana barobaro, nikikuangalia labda unajua pia wanasema vijana wanafaa kuanza chini wakienda juu. Wewe hukuanza chini ukienda juu, unataka tu kwenda juu. Kwa nini?
Back then in 2017, Bwana Manoti, I was an aspirant in Kabazi Ward. Nilikuwa nimejaribu kusimama MCA na I have been in active politics since around 2013 wakati tulikuwa tunaunda URP. Nimekuwa kwa siasa kwa muda mrefu sana, na siasa ni kitu ambacho napenda because I love people and I love politics and I love Nakuru County. Nakuru County is in my heart. Yes.
Kwa hivyo 2017 ulijaribu kiti cha MCA pale Kabazi ukaweza au kupata bahati. Hii round hii unaona utapata bahati ya kiti cha uspika?
Round hii I'm very hopeful and I've been talking to MCAs. Tumepatana nao, tumezungumza nao, na hata ile bunge, kinachonifurahisha ni kwamba wengi ambao wako pale ni vijana na nishukuru wananchi wa Nakuru kwa kutuchagulia vijana. The youths are getting empowered na tutakuwa nao pale kwa assembly. Tumezungumza nao, nimezungumza na vijana wenzangu, nimezungumza na wazee and I'm really hoping that Mungu atawazungumzia na pia raia watawazungumzia ili wakipiga kura tuweze kupata ushindi kwa assembly. Yes.
Labda tuje hapa hivi, wewe ni kijana, labda kabla tuje kwa masuala nyeti, wewe ni kijana na unataka kuwa spika wa kaunti ama bunge la Nakuru. Labda kama kijana uko na mpango upi na vijana wa Nakuru?
Kwanza Manoti, nishukuru vijana wa Nakuru because kwa social pages naona wameniuza kabisa, na ingekuwa ni wao wanachaguana, mi najua ningeweza kushinda, lakini ninawaeleza ya kwamba ile watanisaidia ni kuzungumza na their area MCA, wanamwambia nishikilie because vijana kwa muda mrefu watu wamekuwa wakiona ni watu hawezi ongoza, lakini ni vizuri tuweze kubadilisha ule the thought and the notion that vijana hawawezi ongoza, because I'm seeing myself providing very good leadership to the County Assembly of Nakuru, a leadership that will be desired by many.
Na nataka kuhakikishia vijana sitawaangusha, ili hata in future kijana akisema anataka kusimama kiti, watu watakuwa wakisema last time tulipea assembly kijana na iliweza kuendelea vizuri. So I'm trying to do that and I want to instill hope in them because Manoti, right now there is a very high rate of unemployment. And maybe most of them are focused on maybe formal employment. Bado si wengi wameweza kufunguka kujaribu kuexplore other areas, maybe business, maybe political. And these way, wananchi wakinipatia kazi, pia vijana watajua kuna mahali kwingi ambako wanaweza tafuta kazi. Yes sir.
Sasa tuje hapa hivi, umesema wewe kijana na pia umezungumza na ma MCA wengi, wengi ni vijana, na sasa hivi wale ambao wamechaguliwa katika bunge la Nakuru MCAs 39 wametoka katika mrengo ama katika chama cha UDA. 6 wametoka Jubilee, wawili ODM, tuko na wagombea huru ama waliochaguliwa kwa tiketi ya independent wako 7. Safina ni mmoja ambaye ni kijana. Wewe ni project, wanasema hivyo. Wamekuwa wakikuona mahali kwingi na sasa hivi gavana wa Nakuru Bi Susan Kihika, na pia katika mitandao ya kijamii Nakuru County umekuwa ukiblogiwa na watu wa UDA ambao ni mabloggers wa Susan Kihika. Wewe ni project, labda utuambie kama wewe ni project umetumwa kwa hiyo kiti ama ni wewe mwenyewe umeamua.
Thank you. Kwanza kabisa ni mimi Manoti, mimi ni mwana UDA. Mimi nilianza na URP because we believe in the policies of William Ruto. We are the few people who believed in him when not many will do. Sisi tulianza na URP, tukakuja tukavunja URP, tukaingia Jubilee. Ulijua vile Jubilee kuliendelea. Tukaanza na UDA na tukaanza na firstborn wetu hapa London. Mimi nimekuwa mwanachama wa UDA, na wakati unaona wale mabloggers wa UDA wakiniuza, wanauza mwanachama wao, hawana project wao. Na pia nikueleze, Nakuru tuko na 39 MCAs, which is a good thing kwa sababu ni kumaanisha kwamba wananchi wa Nakuru wana imani na kile chama chetu. Na pia mimi kama vile naazimia kuwa speaker wa bunge la Nakuru, mimi nitafurahi nikichaguliwa hadi na wale wawili wa ODM na nikichaguliwa na rafiki yangu wa karibu na kijana mwenzangu Nene wa Safina, because I want to be a leader for all. Wakati wa siasa saa hii kidogo umeanza kudidimia. Sasa ni wakati tukunje shati, sasa tuanze kazi. Na wakati mi nazungumza na hawa MCA, at the back of my mind, hata ni wewe umenikumbusha kwamba kuna 39 wa UDA. Mimi nazungumza nao wote kama MCAs, ili wakinichagua nikuwe mimi ni MCA wa wote na wote waweze kuni own. I want them to own me, all of them, so that in that assembly tutakuwa na harmony. Hatutakuwa na mlengo huu, hatutakuwa na mlengo huu. Itakuwa ni assembly ambayo iko united, kwa sababu ikiwa united it will be for the good of the people of Nakuru. Kama ni miswada inakuja, wanazungumza vizuri, wanazungumza kama marafiki, wanapitisha. We really want to do away na ile wakati ya macouncillors ya kupigana mangumi. It is a time of the past. And because time is not on our side, because we really want this county to go fast and far. Sisi hatuna hiyo masaa ya vita, na wale MCAs mimi nazungumza nao, even if I have the backing of the UDA, wale ni mandugu wangu. Sasa mimi nazungumza na wa Jubilee, wa Safina, wa ODM, wa Independent, because I want to be elected by all people so that they can own me. Ndio tukiingia kwa assembly ni kuingia na kuswaga biashara. Yes sir.
Asante sana Bwana Kagai. Umesema ushaanza kuzungumza na hao wa MCAs. Na hao ndio ambao watakupigia kura, sio mwananchi. Na ukifika pale utakuwa unawasilisha maslahi yao ama unaangalia maslahi yao. Au MCA wakati ambapo unazungumza na wao, labda wanakuambia haswa wanataka nini kutoka kwa speaker.
Tukizungumza nao haswa ni masilahi yao, their welfare comes first because unaona wengi ni vijana, na when we look at their welfare they'll be able to grow. Utaona mtu ametoka MCA, amekuwa MP, maybe ameenda two terms, amekuwa MP, amekuwa Senate, because their welfare will be looked at. And one thing, my agenda number 1, 2 and 3 is the welfare, because when this person, the welfare is taken care of, ataweza kuserve raia vizuri, ataweza, he'll have freedom of mind.
Na wakati hata anakuja assembly na anakuta kila mtu ni rafiki wake, akikuja na mswada, kwa sababu assembly yetu itakuwa imeshikana, anajua akikuja na mswada atashikiliwa na kila mtu. So those are key among the things that I'm looking at. And maybe I want to encourage my competitors. Wanasema huu mtu ni project. I want to challenge them to have an agenda. Let them have an agenda, because I have no business ya kwenda kupigana nao. My politics are beyond that, because even when I look at them, wengine ni wazazi wangu. Sasa mimi kuenda kubishana nao kusema project, project, let them know that I'm an independent mind. I was once a candidate. Hakuna mtu alinisukuma, hakuna mtu amenisukuma nikuwe speaker. So I don't know where the issue is coming from. Unajua, tell them to have an agenda. They absolutely have no agenda. And they are thinking that by saying that you ni project, they'll get some sympathy. Lakini nataka kuambia wamepitwa na wakati. Na wakati ya madharau iliisha. Thank you.
Tuachane na mambo ya madharau na pia masuala ya agenda. Kiti cha spika ni kiti kubwa sana katika kaunti nzima. Unajua sasa tuko na gavana, naibu gavana na pia sasa spika. Labda kama kijana, unaona kama uko tayari kukalia kiti hiko?
I'm very ready because unajua ilitokana na mimi. A while back, maybe in 2018, nilisema siku moja nataka kuwa speaker, and I've been thinking about it. I've done proper research on how we'll run a very good assembly. I've also done benchmarking with the previous one and many, many assemblies in our country. And I'm ready. I'm ready. I'm ready to take it up and run it well. Yes.
Labda kazi za spika unazifahamu?
Speaker ni kiongozi wa assembly, and the assembly has its roles: oversight, legislative role, and as the head, I'm supposed to head and make sure that all these functions are good. And the speaker is also a link to the executive. And because when there is no good relationship between the assembly and the executive, tutaona kama ile maneno tulikuwa nayo Nyandarua ule wakati ambao ulipita. So we want to make sure that we play those roles well. We put a very effective link with the executive. We also do our role of oversight very well, and we also do our role of the legislative role ya kutengeneza masheria na zile zingine za county. Yes, sir.
Labda umesema kwanza tulianza na masuala pia ya mambo ya welfare ya MCAs. Na umesema pia wewe ni link ya kati ya County Assembly na Executive. Wewe ni project ya chama cha UDA. Wewe ni mwana UDA na sasa hivi mko na MCAs wengi. Gavana wa kaunti ya Nakuru ni kutoka kwa chama cha UDA. Wakikupea pressure, unajua pia gavana na pia executive labda kuna mambo masuala kadha wa kadha wanataka yapitishwe pale bungeni. Labda kwa manufaa yao ama pia kwa manufaa ya jamii nzima. Labda ikifikia hapo utafanya nini?
I want to tell you today, watu wa Nakuru walichagua gavana wao kwa kura mingi sana. The reason they did that ni kwa sababu wako na imani na yeye. Kama hawangekuwa na imani na yeye, hawangempatia kura. So I want you to see the coin on the positive side. Hakuna siku wataleta mswada ya kufinyilia wananchi kwa assembly, na in case walete, mi najua MCAs ambao tuko nao ni capable na wataangusha. I do not see a scenario where I don't know where the issue is, because if we are all for the people, we will achieve a win-win situation. Kama vile nimekuambia hapo awali, hatuna wakati wa vita. We want a scenario where msaada ukikuja, MCAs wanajadili, imetoka kwa executive wanajadili, wanasema, "Is it good for us?" If it is not good for us, wanarudi kwa executive, wanasema, "Wacha tu amend hapa." Wakisha amend, inarudi tena, wakikuwa wakiridhika, wanapitisha. So we are seeing a situation of a win-win ambapo executive wanakuja, assembly wanakuja, wana discuss, they get a neutral ground, and all this is for the good of the people of Nakuru. Yes, sir.
Labda ukisema hapa mambo masuala ya win-win situation. Executive labda kuna kitu, kuna agenda wanataka kutoka kwa bunge ambayo wewe ndio msemaji.
Yes.
Na haifaidi Mkenya yule wa chini ama mwananchi wa Nakuru. Labda kuna mali labda umeambiwa speaker, ukitupitishia hii utapata hii yako. Labda ikifikia hapo utakubali?
I want to tell you I'm an independent mind, and I'm an independent mind.
I'll go by what the assembly says because hawa ndio wananichagua ama namna gani? Na kama iko na kasoro ama iko na dosari, tutawarudishia waende warekebishe. Haitafika siku ati mimi nimesema wacha ipite kwa sababu executive amesema. Hapana, tutaketi chini, irudi kwao, waamend, ikuje ipite.
Labda tuje hapa hivi kwa masuala, unajua pia county assembly ni oversight ya executive. Ifikie mahali wewe umetoka chama cha UDA huko chini ya Bi Susan Kihika governor. Ikifikia mahali muone huyo governor perform na unajua umetoka kwa chama yake, wewe unaweza pata hiyo courage kama kijana na pia kama speaker ya kusema huyu speaker afanye kazi mzuri, tumuimpeach kama assembly?
Kama assembly, I don't really see a scenario where atashindwa kuperform. I have not even thought of, I have not even dreamt of that. Kwa sababu ile kura wananchi wa Nakuru walimpea with very high expectations. And what I am sure about is that pia kwa sababu pia mimi ni mpiga kura, I know she's going to perform. I don't see us getting there. Kwa sababu in the county kwa muda huu wote tutakuwa tukizungumza, tutakuwa marafiki, so I don't see us getting there. Na vile nimekuambia Manoti, hii county yetu we want to take it to the next level because ile expectation raia wako nayo iko juu sana, na hasa pia kwa serikali ya UDA. So we are seeing a scenario where kazi ikianza itaanza mfululizo non-stop. There is no time for war. There is no time for kusema hii mvurutano mvurutano, hiyo muda mimi sioni. And in case ikuje, we will sit down with members, have a discussion with it, have a discussion with the executive, and if we get a solution, it is for the better of Nakuru. Yes, sir.
Labda ifikie hapa hivi, county assembly kuna kitu mnataka kutoka kwa executive, na executive tunasema ile wamewakanyagia. Labda itafika hiyo katika uongozi wako, Mungu akikujalia uwe speaker wa county ya Nakuru, itafika hiyo place useme huyu hii executive, huyu governor ni kama ametufinyilia sana, tumng'atue.
I don't see such a scenario because I know the governor who is currently sitting, na nikueleze, kuna wakati pia alikuwa speaker, and I found her the right candidate because yeye anajua the challenges ambazo ziko assembly, anajua challenges ambazo ziko Senate, na sasa ni governor. Kama tuna shida kwa assembly, she knows how it was. Ako na experience ya assembly because this is a person who has been a speaker of Nakuru County. To point again, kama ni kwa Senate, yeye ni mtu amekuwa huko na yeye ni mtu this is an all round person. So I'm not seeing a scenario whereby tutakuwa na ile push and pull, because if we are to have it, she knows what it means because she was one day a speaker. So I know itakuwa peaceful and it is going to be good.
Kwa hivyo unatuhakikishia uongozi wako kama speaker wa county ya Nakuru, Mungu akikujalia, itakuwa wa amani, nyinyi pamoja na executive, mambo itakuwa sawa kabisa.
Itakuwa shwari kabisa, na nihakikishie ma MCA kwamba wakati huu kazi yao itaweza kuonekana na raia, because we are seeing a scenario where things will be flowing well because we are going to have a lot of communication in between the assembly, also between the assembly and the executive. We are going to have very good oversight, na miswada ikikuja itakuwa ikipita kwa haraka because there is no time to waste. So mi nataka uamini kwamba uongozi wangu utakuwa shwari kabisa, and I want to pia nihakikishie MCAs wote na raia wote wa Nakuru that this time round wakinipatia kura wale MCAs, we are going to make sure that the county affairs are run well so that we can achieve what we want, which is going to be for the good of our people.
Tuje kwa masuala sasa ya speaker na ma MCAs. Itaweza fika wakati pia waone, hey, hatuna imani na huyu speaker wetu, labda wanapita pale chini chini pamoja na executive, kuna mambo yanafanya hayatufurahishi. Ifikie point ya kusema Bwana Kagai, speaker wetu, wewe hatuna imani nawe, wewe jiuzulu, ende nyumbani, ama wakung'atue. Unaona kama inaweza fika hiyo place, na ikifika hiyo place utakubali?
Manoti, vile ulianza kusema mi ni mtu mdogo sana. I will not like a scenario where MCAs wameni impeach, because wakini impeach, in any case in future nitataka kiti, watu wataniambia wewe pale ulishindwa ukang'atuliwa.
Unajua wengi hawana imani na vijana kwa sababu ukiangalia kwa parliament ambayo imeisha, vijana wengi sana hapa county assembly ya Nakuru waliweza kuchaguliwa. Sasa hivi 11 peke yake ndio wamerudi out of 55 MCAs, that is 20% only.
Unaona wananchi hawana imani na vijana kabisa, kwa sababu wanachagua kijana pale, anaenda pale assembly, anapata pesa, kiburi inaanza kumwingia na mambo kadha wa kadha. Wewe ni kijana, labda ikifikia hiyo place, unajua pia hiyo ni kiti kubwa na iko pia na pesa. Unaona itafikia hiyo place?
Ah, sioni ikifikia because I'm well composed and I'm ready to the task because I've done my research and I know what awaits me ahead and I want to hit the ground running because I also have a political career. Nataka tukimaliza miaka 5 tutasema hatujakuwa na spika mwingine kama yule. Wacha tumrudishe ama tumtafutie nafasi nyingine kwa sababu amefanya kazi vizuri. That is what I'm looking at. Na nataka nikuhakikishie kwamba we won't speak much about the previous assembly. What I want to tell you, kwa sababu nimeongea na hawa MCAs ambao wameingia, whether I make it as the speaker or I don't, I can assure you that ile team ambayo ya MCAs raia wametupatia is a very nice team. And for the first time we will break record. Mungu akitujalia tutarudi hapa 2027 na mimi nakuhakikishia utaona wale watarudi because I've spoken to them and they are the best for this county. Na wakishikana vizuri na hii serikali, mi najua watafanya kazi. Na I'm seeing a scenario whereby close to 50% watarudi.
50%.
That is what I'm seeing. Because wakishikiliwa vizuri na wafanye kazi vizuri na executive, unajua raia wataona maendeleo. There is going to be rapid, rapid progression ambapo barabara zinatengenezwa, maji, ile kazi ambazo dispensaries nini, because you know when you communicate you are able to attack the problems. And I'm seeing a scenario whereby when we get close to 2027, ile kazi ya watu watakuwa wamefanya itakuwa ikiwauza. Yeah.
Tuachane na hayo maswala, na pia swali langu ni, unajua wewe ndio saizi the youngest candidate yule ambaye anataka kiti cha speaker. Labda unafikiria ni kwa nini wananchi wengi hawana imani na vijana? Unajua pia vijana hawajakomaa kiakili, pia kimaadili na mambo kadha wa kadha. Unaona ni kwa nini hawana imani sana na vijana ama na uongozi wa vijana?
Mimi nikiangalia naona raia wako na imani na vijana kwa sababu kwa ile assembly kama wametupatia vijana, that is to mean they believe in them. Umeangalia hata
Lakini wanachagua vijana, tukifika election nyingine wanawang'atua.
you know the reason behind that, huenda vijana wakachaguliwa alafu wakose kushikiliwa vizuri na executive, kazi yao ikose kuonekana. Na unajua ikifika mahali kama hapo utakuta hata si makosa ya ule kijana, it's maybe ameingia amekuwa MCA, there was no good link like the previous assembly, na kazi haijaonekana, na pia mikwaruzano and time, na unajua raia hawajui hiyo, they want to see results. So kabla ajielezee hivyo unakuta ameng'atuliwa. But in this scenario that we are headed to, ambapo kazi itafanyika, na mimi nataka tungojee tu and see how it is going to be, watu watakuwa na imani na vijana. We really want to put faith in the public kwamba vijana wanaweza fanya kazi na wako tayari kufanya kazi ili wawaamini. Yes.
Labda tuje hapa hivi, umesema utalete mambo ya umoja na pia MCAs watafanya kazi kwa pamoja pia na executive na pia watafanyia kazi wananchi katika uongozi wako ukichaguliwa kuwa speaker. Labda ni nini hiki kingine ambacho kimekusukuma sana ukataka kuwa speaker wa kaunti ya Nakuru?
Mimi ni mzaliwa wa Nakuru and Nakuru is in my heart. Na hii Nakuru ni yetu. Na mimi hakuna mahali naenda. Mimi nakaa hii Nakuru to the end. Niko na watoto, tutazidi kukaa nao hapa Nakuru. So when it comes to matters Nakuru, Nakuru is in my heart. Yes.
Tuje hapa hivi kwa umesema pia utaangalia masuala ya welfare ya ma MCAs. Bali haswa changamoto za ma MCAs, mbali na ile ambayo umeweza kutueleza, kuna changamoto ingine ambayo kama Bwana Kagai ukichaguliwa kuwa speaker utaenda kuitatua? Ni changamoto ipi na utatatua vipi?
Manoti, kulingana na hali ya uchumi kwa saa hii SRC walipunguza mishahara ya MCAs, which is not a bad thing because our economy is struggling, but pia ni vizuri tuzungumze nao, wakinichagua mshahara yao iongezewe, because mimi nitakwambia ile watu ile harambee wanaitwa every time, ni kila siku, na hata saa hii wajakula mshahara, lakini message imejaa kwa simu, "Oh mheshimiwa, tumekuchagua, tuko na shida hii."
Kila siku, kila jioni.
Na unajua hii mashida they are genuine because unajua sisi pia kando na uongozi tuko ground. Kama mimi nikienda Solai niko ground, Mi najua ile mashida ambayo MCAs wanapitia. So swala ambalo tutajaribu kusukuma ni swala la mshahara. Hata kama uchumi wetu haufanyi vizuri, wakipata adjustment kidogo tu, it is going to go a long way to make sure that they deliver well, na pia wao wenyewe wakuwe comfortable. Hatutaki ati hii kiti ya MCA ikuwe ukiitisha kama laana.
Labda umepatana na changamoto wakati huu ambao unatafuta uspika, changamoto yote?
Kwa wakati huu ambao natafuta uspika, haswa nazungumza na MCAs. Sasa changamoto ambayo iko ni kwamba you see my opponents sana sana wanawaambia, "Oh, wachana na huu ni project." And when I ask them what is the good definition of a project, bado sijapata ule mwenye ananielezea project ni nini. You see these people we are competing with hawana agenda. That is the only thing they can say, which is a creation of their own. Kwa sababu Manoti, mimi mbona niambiwe kuja fanya hivi? I'm a businessman and I do my businesses. Na wakati nilisema nataka kuwa speaker, I said I want to do so for the good of the people of Nakuru. Nobody approached me and told me that come, we are going to do this for you. Because if they told me so, hata singekuwa nikikutana na hao watu. Mimi ningeenda kwangu nilale, ningoje, nipatiwe kiti, nikuje niingie ofisi nifanye kazi. But now because it's a calling within me, mimi nimekuwa ground na tumekuwa tukizungumza na hao watu na tunazidi kuzungumza nao because I really want them to understand who Martin is. And if you speak to them, they'll tell you. Yes.
Umesema pia uko na aspiration, political aspirations zako. Wanasema ukitoka kuwa speaker, for example kama speaker ambaye anaondoka sasa hivi, Engineer Cairo. Amekuwa speaker, tumemwona juzi ametaka kiti cha ubunge cha Nakuru Mashariki. Speaker ambaye alikuwa hapo awali Bi Susan akaenda seneti, sasa hivi ni gavana. Labda wewe Mungu akikujalia ukuwe speaker wa kaunti ya Nakuru 2027, kuna kiti ambayo unataka ya juu?
Mungu akinijalia nikuwe speaker wa Nakuru, kazi yangu ndio itakuwa imeniuza. Kazi yangu ndio itasema huyu mtu ametosha kurudi Kabazi akuwe MCA, ama ametosha kwenda Subukia akuwe mbunge, ama ametosha kwenda Nakuru akuwe seneta. Kazi yangu ndio itaniweka pale. Zile marks nitatoka nazo assembly ndio zitaniambia ni wapi ambapo zinanisukuma. Yes. So with time that will come. Yes.
Na tunakutakia kila laheri. Ningeomba tu uweze kutazama kamera, uweze kuzungumza na vijana wa kaunti hii ya Nakuru na pia ma MCAs ambao unaenda kuwaomba kura.
Yes.
Uweze kutazama kamera, uweze kuzungumza nao.
Yes. Thank you very much for this forum. Nataka nizungumze na vijana na niwashukuru sana kwa sababu pale kwa mtandao mimi naona wameniuza kabisa, na ingekuwa ni wao wanapiga kura, mimi najua tungepata. I want to tell them that wakati huu vijana, mimi nataka nikichukua uongozi huu, na haswa wanisaidie sana kwa kuzungumza na wawakilishi wodi wao, kwa sababu wakizungumza na wao, wao ndio wataweza kunipea kura. And I want to put faith in them that I want to put confidence in them ya kwamba mimi kama kijana mwenzao nikipata kile kiti nitahakikisha ya kwamba ile kazi nitafanya, vijana watakuwa ni watu, they'll be people to be admired in leadership tomorrow. And for those who will be seeking positions, they'll be referring and saying that kuna kijana tulipea kazi akafanya kazi vizuri, kwa sababu sasa hivi tuko na imani na vijana na tutachagua huyu kijana. So I want to tell them wanishikilie kwa maombi, waongee na wawakilishi wadi wao, and I want to thank them for the campaign that they are doing. I'm seeing it online, and God bless them, God bless Nakuru, God bless Kenya. Thank you.
Asante sana Bwana Kagai Martin, mweneji wa kiti cha spika. Pia Manoti TV inakutakia kila laheri, na pia tungefurahia pia kuona kijana mwenzetu amekalia hiyo kiti. Sijui kama umepata PA, unajua pia anaweza kuwa PA wako.
I've not preempted that, but when we get there, definitely tukipata hizo nafasi tutapea vijana wenzetu waweze kujimudu. Yes.
Asante sana.
Thank you very much.
Asante sana. Okay, mtazamaji, imekuwa ni mahojiano kati ya Manoti TV na mweneji wa kiti cha uspika kaunti ya Nakuru, Bwana Martin Kagai.
Hello? Nĩ kwega. Ĩĩ, nĩ ngũkarora.
Tutakuwa tunatafuta wengine pia tuweze kuwapiga msasa na pia tuweze kujua mengi kuwahusu.
Ngũigua wega mĩcemanio
Hadi wakati mwingine, ninasema ni asanti.